The same kwa Alikiba, unakumbuka? Na Jilava G Records. Alikiba mkataba wako ulikuwa 20%. Studio ya Jilava 40%, kwa maana studio na producer. Alafu Jilava mwenyewe mwenye lebo anachukua 40. Kwa hiyo 40 40 80. Alikiba ngapi? 20. Ndio Alikiba wa Cinderella yule, Alikiba akaenda akaja akapotea. Kwa sababu alivyoimba tu na R. Kelly wimbo akavimba kichwa kwamba nimeenda international niimba na R. Kelly. Unakumbuka ile nyimbo? Kurudi akamwambia Jilava tubadilishe mkataba. Mimi nimekuwa msanii mkubwa. Nataka niwe nachukua 40%. Jilava na producer wakagoma. Akasema video tunakulipia sisi, studio una rekodi kwetu, promotion tunafanya sisi. Uwezo ukachukua 40%, tunabaki na 20 ile ile. Ndio pale Alikiba akawekwa benchi, akapotea, ndio akaja Diamond. Chanelo alipokuja Diamond baadaye Jilava nafikiri hakumdai chochote Alikiba. Naona baada ya kumweka benchi muda mrefu, kwa sababu hawezi kufanya muziki una mkataba. Huwezi kwenda kupiga show mpaka mwenye lebo. Huwezi kutoa nyimbo mpaka mwenye lebo. Kwa hiyo akakaa benchi kwa sababu yule mkataba. Baadaye naona Jilava aliona tu family life. Ndo akaenda kwa nani? Kwa Seven Mosha. Ndo akawa meneja wake. Ndo Seven Mosha akamrudisha Alikiba, ndo akasema mimi mfalme, kiti changu kilikuwa na vumbi tu, nimekifuta. Ndio tena tukamwona nani? Alikiba. Ndio sasa hiyo mikataba. Sasa wajifunze kwa Alikiba. Na Jilava angekuwa na roho.
Hawasemagi sasa.
Jilava angekuwa na roho mbaya, Alikiba mpaka leo msingemsikia. Hiyo mikataba hadi Marekani kwa P Diddy. Kwanza P Diddy ilikuwa bad boy. Akikuona una kipaji P Diddy, jina la kisanii anakupa yeye. Makundi yote unaona wasanii wako kwa P Diddy pale. B2K, sio nani, yale majina ni ya P Diddy. Wewe umekuja na jina lako nakwambia hapa jina utatumia B2K. Hapa jina utatumia jina hili.
Kwa hiyo ukitaka kuondoka.
Kuondoka, ukitaka kuondoka ukaanza na jina jingine. Otherwise ukiondoka kile unachokifanya kule kuna asilimia wachukue wao bad boy.
Kwa hiyo tuseme Alikiba kama Jilava angekaza.
Angekaza, maana yake alivyokuwa kwa Seven Mosha ingekuwa kila akipiga show kuna asilimia inaingia wapi kwa Jilava. Akitoa album kuna asilimia inafanya nini? Inaingia. Ndio utaratibu wa nani? Hata hii mikataba ya kimataifa kule mbele. Kina P Diddy ndio hivyo. Umeshanielewa vizuri?
Kwa hiyo kile kipindi Alikiba ametulia ilikuwa sio kiti kina vumbi.
Sio kiti kina vumbi, ilikuwa pini ya mkataba. Sio umeelewa vizuri. Mfano mzuri nikupe Nigeria. Kizz Daniel. Si unamjua Kizz Daniel? Naye alikuwa kwenye lebo. Wakazinguana, mwenye lebo anataka maslahi na alikuwa na umri mdogo. Mahakamani, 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 Kizz Daniel akashinda. Lakini mahakamani yule jamaa akademand ili jina la Kizz Daniel nilimpa. Kwa hiyo inabidi akitoka hapa katafute jina jingine. Ndio yule dogo akaanza kutumia Kizz. Kizz Daniel, sio Kiss Daniel. Ndio mpaka sasa hivi anatumia Kizz Daniel. Hiyo ndio mikataba. Kwa wasanii hawa mnaokoto huko, mjifunze kwa Kizz Daniel, kwa Alikiba na huyo dogo mshindi wa BSS. Kwa nini kakataa kusaini? Isiwe kama nani ule dogo alimba Kiokote na Maua Sama.
Stone.
Story. Kagewa makalablasha mkataba hiki yamejaa hivi kama waziri wa fedha anaingia bungeni.
Anasaini tu.
Kasaini tu kaja kori.
Saizi yuko wapi?
Si yuko wapi wasema kaenda tu una hata cha kutulipa. Wewe mkataba makalablasha kama Mwigulu Nchemba anaingia bungeni kwa jamani Yesu ya Yesu na waziri wa fedha.
Wewe ni msanii tu. Unasoma saa ngapi?
Unasoma saa ngapi makalablasha?
Hapo hapo yuko Mama Diamond, huko yuko Diamond. Huo muda wa kusoma.
Unasoma saa ngapi? Kwa hiyo ndio tatizo tunaona kwamba wanatamani umaarufu, bado umaarufu tayari unao, unatamani maslahi. Too late, mkataba ndio unazungumza.
Sawa bana, hiyo tumepiga. Najua tuna vitu vingi hapa vya kuzungumza, lakini acha tuishie hapa. Kata hiyo.
Tukija hata kwenye mpira mikataba kama hiyo ipo. Kwa mfano star wetu wa mpira Mbwana Samatta, sasa alikuwa Simba, baadaye akaenda TP Mazembe. Kwa hiyo alipokuwa TP Mazembe, Simba katika ule mkataba na TP Mazembe makubaliano, uhamisho wa Mbwana Samatta huwa lazima Simba wachukue 10% popote, 10%.
Akienda popote.
Na hata alipotoka TP Mazembe kwenda Ubelgiji, Simba wanachukua 10%. Popote Mbwana Samatta atapoenda kucheza timu yoyote, uhamisho wake, malipo ya uhamisho wake, Simba wanachukua asilimia. Hiyo ndio maana ya nini? Ya mikataba.
Kwa vijana wajifunze.
Wajifunze kwenye mkataba, wanasheria vijana wapo kibao tuko nao. Ushanaelewa? Chukua time, soma mkataba. Usikurupuke kwa sababu unataka umaarufu. Utakutokea pwani. Hawa wasanii wote wanadaiwa magari wanaendesha ya mkopo. Anaambiwa ile gari milioni 300. Kumbe gari milioni 80. Kwa anakuwa anapiga show hela anachukua mwenye lebo kulipia nini? Gari. Ushanaelewa vizuri, ndio maisha anaoishi. Bado mbaka analipiwa. So ukija kuniambia eti hapa Konde Gang anadai bilioni 100 inaingia kwenye akili. Lakini mimi nasubiri nione tamko la Harmonize. Kama ni kweli ana demand 1B kwa huyu dogo nitamuona Harmonize ni kichaa. Lakini sasa hivi siwezi kumuita Harmonize ni kichaa kwa sababu hajafanya nini, hajatoa tamko. Aliyetoa tamko ni huyu victim. Huyu mwanga.
Kwa nini umuone Harmonize ni kichaa kama atakuwa anamdai dogo bilioni 1?
Unaweza ukamdai mtu bilioni 1 hata milioni 100 hana. Yaani kwa mfano mimi, sikiza. Nikupe mfano mmoja. Kuna lebo nyingi sana hapa zilitokea. Zizu Entertainment ya Zizu alikuwa na wasanii kibao pale mpaka kina Mangwea, kina Mr Blue, kina Bushoke, si ndio? Kwa na maduka ya nguo. Biashara ile akapiga chini. Sababu wasanii kwenye mkataba ni kwamba huwezi kwenda kufanya show sehemu yote mpaka ule makubaliano yamesimamiwa na nani? Na mwenye lebo. Ndio maana msanii hataki kunegotiate deal yoyote. Mimi kama niko chini yako wewe Bongo Touch, nikipigiwa simu sasa hivi na promoter, hata kama ni Geita ni Mwanza, siwezi kunegotiate sababu niko chini yako. Nitawapa namba yako wewe. Wewe ndio unaelewana nao. Wewe labda uko Tabata, mimi niko Bahari Beach hapa. Sijui mlichoelewana kule. Ndio unaona ujinga wa hiyo mikataba. Yaani uko kwako Tabata, mimi niko Bahari Beach. Unaelewana wewe na wale mapromoter. Kwa hiyo hata wakikupa milioni kwenye show milioni 20, mimi hiyo sijui. Na mkataba una saini wewe. Mimi utakachoniambia tarehe fulani kuna show Bukoba, tunaenda na ndege, tiketi hizi hapa, shanaelewa bwana. Hela yako hao jamaa wametoa milioni labda 8. Kumbe ni milioni 20. Hapo umeshanipiga ngapi?
12.
Milioni 12. Sasa ile 8 sasa inawekwa mezani. Ehe, Dudu Baya, wewe kwenye milioni 8 asilimia zako ngapi? 20. Kwa hiyo kwenye milioni 8 milioni 1 nachukua lakizi. Kwa hiyo kwenye milioni 8 nashika milioni 1 na laki 6 bwana. Milioni bwana hujapiga shule.
Changanya na mahesabu yako.
Watoto walikimbia ubada. Kwenye milioni 8 kila milioni mimi nachukua laki kwenye asilimia 20. Kwa hiyo 8 mara 2 16. Kwa hiyo mimi kwenye milioni 8 1.6. Zingine zote tena lebo kala na zile 10.
Wanakula leo. Bado unadaiwa, unajua hapo gari nini.
Hapo nadaiwa gari, apartment, sofa, TV, nini nini. Shanaelewa vizuri, gari, mafuta na nini una. Kwa hiyo ndio game ya Tanzania na ndio maana ndio taifa ambalo
Hapo sasa kabla hujaenda kwenye taifa, hapo sasa sababu ambayo inakufanya umuone Harmonize kichaa.
ni sawa sana. Mimi wewe umeniibia simu yangu labda ya 500,000, si ndio Juma? Nikajua umeniibia, ukaenda kuuza. Alafu wakati nakutafuta na polisi tumekuja kukamata na ile hela uliyouza ulishatafuna. Yaani you got nothing, huna chochote. Alafu mimi nakukamata na defender lock up na kutoa hapo mahakamani, unakosa zamana Segerea. Hivi nitakuwa na akili? Yaani nashtaki mtu ambaye hana hata 100. Si bora niachane naye nifanye shughuli zangu zingine. Sasa ni sawa sawa na Konde Gang kumng'ang'ania huyu Ibra, hata milioni 100 hana, akulipe bilioni wakati hana chochote. Is better mlilizi tu, mwambie bless, nimekubariki, nenda kwenye njia ambayo wewe unaona inakufa, unapata baraka.
Kwa mtazamo wako, Ibra ni msanii wa kulipa bilioni?
Yaani toka amekuwa Konde Gang hata hiyo hela hajafanya show kwanza Ibra kubwa nyingi za kufikia hiyo pesa. Nafikiri Konde Gang labda ndio wao wamemshainisha kumpa pazuri pa kulala, kumpa gari nini, mavazi, yani hizo show alizopiga piga akawa mtoto, yani akakaa comfortable, ushanielewa. Lakini kwamba kailipa Konde Gang kwa matumizi walioyatumia juu yake bado hajalipa, kwa sababu sio msanii aliyeuzika, sio msanii aliyepiga show za kutosha. Umeshanielewa vizuri. Kuna watu unaweza ukademand hela, hata ukisema Rayvanny alikuwa safi, kapiga show nyingi. Hata ukidemand hela kweli Mbosso kapiga mashow kibao. Hata ukidemand hela kuna maana kwamba huyu kweli kapiga, ushanielewa vizuri. Lakini Ibra hajafikia hizo level.
Na naomba Konde Gang kama kuna hilo is better mwachie tu kama Diamond alivyomwachia Mbosso. Amwachie tu, sisi ni wasanii. Kuna leo na kesho. Amwachie tu kwa moyo mkunjufu. Mwenyezi Mungu atambariki Rajabu na yeye Ibra akabarikiwe. Huenda anakoenda ndio atashaini zaidi, kwa sababu kashaona Konde Gang kama hapromotiwi kwa ukubwa. Na kwa sababu gani? Wanachokosea ni kwamba hawa wanaomiliki lebo, mfano kina Alikiba, sijui King Music, huyu Harmonize, Diamond. Huwezi wewe Ibra akatoa nyimbo Jumatatu, alafu wewe ndani ya wiki hiyo Harmonize ukatoa nyimbo, watu watakuwa attention na Harmonize. Hawezi kumpa attention na ni Ibra. Kwa hiyo huna maana yoyote ya kuwa na huyo msanii. Wenzetu hata Marekani wanaachiana muda kwamba hata G-Unit, 50 Cent an album, hawa wote wakina Young Buck walivyokuwepo G-Unit, kina Tony hayo, kina Lloyd Banks wana push album ya nani, ya 50 Cent. Ikija album ya Lloyd Banks wote wana push mpaka inauzika. Ikija ya Young Buck hivyo hivyo, umeshaelewa vizuri. Ndio watu wanavyoishi mbele kule. Ukiangalia kina P Diddy walivyokuwa, Jay-Z, kina Rick Ross, kina Meek Mill. Meek Mill anatoa album, wote wanapush album ya Meek Mill. Ikija Rick Ross wote wanafanya nini? Wanapush. Ikija ya Jay-Z wanafanya nini? Wanapush. Sasa wewe mko lebo moja. Huyu anatoa, huyu anatoa, huyu anatoa mchana.
Huyu anatoa asubuhi, mchana.
Sasa biashara gani? Kwa hiyo Ibra achiwe, kama ni kweli anataka kumove, achiwe. Ana kipaji kikubwa sana na ni mwandishi mzuri. Sasa anatakiwa afike sehemu yake. Tuliona akina Fally Ipupa alikuwa kwa Koffi Olomide na wenyewe wakasema sasa is over, na sisi tunataka tuwe wakubwa. Sasa hivi Koffi nani ya Fally Ipupa ni msanii mkubwa. Kina Awilo Longomba walikuwa chini ya Koffi Olomide, lakini wenyewe wakaona sasa is over to move. Kama yeye Harmonize alivyotaka atoke wapi? Wasafi. Huyu hapo sasa hivi ni msanii mkubwa. Wache na wengine basi wewe wakubwa. Ili game ya Tanzania inahitaji wasanii wengi wakubwa ili tufikie kimataifa. Hatuwezi kwenda kimataifa kukashida kimataifa wakati wasanii wanaofanya vizuri wako 10. Wasanii wanaofanya vizuri wako, hamwezi kucompete kimataifa. Angalia Nigeria walivyo wengi. Kila dogo mpya anayekuja wanamsupport yote. Kila anayekuja angalia video zao za moto. Dogo katoka leo huyu hapa Nigeria wanavyopush muziki wao. Nenda South Africa the same. Nenda Kongo hivyo. Kwa hiyo sisi tufikie hatua ya kufanya muziki kwa ajili ya taifa, sio ubinafsi.
Hapo hapo tukimalizia kwa Ibra. Kwa sababu kuna pointi mwanzoni mazungumzo ukasema hawa wasanii unawafahamu, sometimes inaweza ikawa kiki na vitu kama hivyo. Kwa kama itakuwa ni kiki, ina faida kwa msanii kama Ibra kuzungumza kitu kama hicho?
Kwanza itamcholesha na itamzalilisha. Watanzania wataki upuzi. Wanapofanya mambo yao ya kiki, wewe unaangalia. Ni sawa sawa Tanzania ukisema nimestaafu muziki, alafu baadaye ukaja kurudi, unajua Watanzania wanakupiga za uso kama ilivyokuwa kwa mzee Yusufu. Nimeacha muziki naanza kuimba Korani, sasa kaa huko huko. Nini ka Korani huko sweet?
Asirudi tena.
Nenda huko. Mpaka leo huyu hapo. Karudi hawamtaki. Wewe ulitukana. Bora ukitaka kuacha muziki nyamaza tu.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa mbaya pia.
Mbaya na pili anapochangisha pesa afu ikaje ikaonekana kiki ndio mbaya vibaya mno hiyo. Hawatamtaka tena. Kama kuna mtu kamdanganya mchezo, yani itamtesa vibaya mno. Hata aminika tena kwa Tanzania. Kama kweli amedanganywa, jifanye unadaiwa bilioni Watanzania wakuchangie. Yaani huyu ndo kajimaliza. Nakwambia. Yaani ndo kajimaliza. Kama ni kweli anaomba msaada achangiwe bilioni 1 sawa, lakini kama anawadanganya Watanzania na daiwi na Konde Gang, yani ndo kajikanga babu.
Ndio kaishia hapo.
Ndo kaishia hapo.
Kaweka hadi namba ya simu.
Yes, kaweka namba ya simu, acha wenye kumchangia wamchangie, lakini ikiwa kama ni kiki anacheza na akili za Watanzania. Watanzania sasa hivi wana maisha magumu babu. Watanzania wana maisha magumu sasa hivi. Alafu wewe waletee mchezo kama huo, ndo hawakutaki hata kusikia.